These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do thus no wrong. Allahumma ballighna.
Naam, mtazamaji, kama nilivyotangulia kukueleza kabla hatujaingia kwenye gari, Shekhe, nikukaribishe kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Mishwari, lakini kubwa nikupe fursa pia uweze kuwasalimu watazamaji wetu, lakini ujitambulishe kwa ukamilifu wa majina yako na utueleze katika mizunguko ambayo leo hii tunakwenda kuifanya, utazungumza kuhusiana na nini ambacho kitawanufaisha umma mpana wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Abbas Juma Kachibo maarufu Amir Lulu katika kazi ya dawa. Leo tutazungumza juu ya mada fupi mbili, ndugu zangu.
Na
Moja ni hadhi ya Qur'an.
hadhi ya Qur'an.
Naam.
Sawa sawa, basi shekhe, tufunge mikanda ili tuweze kuanza safari yetu. Tutazungumza kuhusiana na hadhi ya Qur'an. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia shekhe ya kuwa tutazungumza kuhusiana na hadhi ya Qur'an. Kwa hiyo cha msingi kuwa makini na tufuatilie ili uweze kunufaika kutokana na hichi ambacho tunakwenda kuzungumza na Sheikh wetu Amir Lulu. Shekhe, hadhi ya Qur'an, mtu anavyoweza kusikia hiyo mada, anapoisikia kwa mara ya kwanza kwamba shekhe anakwenda kuzungumza hadhi ya Qur'an, anaweza akapata ukakasi kidogo, au kwa namna anwani ukiangalia unaweza ukasema ni pana. Unakusudia nini hasa unaposema hadhi ya Qur'an?
Napozungumzia juu ya hadhi ya Qur'ani, nakusudia nafasi ya Qur'ani katika maisha na imani ya Muislamu.
Na sawa sawa, nafasi ya Qur'an katika maisha na imani ya Muislamu. Karibu sana Sheikh, watazamaji wanakusikiliza ili tuweze kufanya mazungumzo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa, amma ba'd. Ndugu zangu, ukitaka kuitambua hadhi ya Qur'ani kwanza pata kuona kwamba ni namna gani wahusika wakuu kiini cha Qur'ani.
Naam,
Walimu wa Qur'ani wakubwa ni watatu.
naam,
Kwa almuallimu alawwal Arrahman, mwenyewe anasema Arrahman allama alquran, mwingi wa rehma Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyefundisha Qur'an. Fikiri wewe kitabu ambacho mwalimu wake muasisi ni Rahmani mwenyewe.
naam,
Tunakwenda vile vile mwalimu wa pili ni Jibril, kama ambavyo ilivyo katika surati kama ambavyo ilivyo katika alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati Najm aya 5, allamahu shadidul quwa, amemfundisha Mwenyezi, yani Mwenyezi Mungu huyu amemtuma Jibril.
naam,
Jibril ndiyo akawa ni mwalimu wa Sayyidina Muhammad.
naam,
Kwa hivyo muallimu al-awwal Ar-Rahman mwenyewe, mwalimu wa pili Jibril, mwalimu wa tatu ni Sayyidina Muhammad mwenyewe, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika sura Ali Imran kwamba laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, Mungu amewafanyia ihsani kubwa waumini, idh ba'atha fihim rasulan, pale alipowatumia mtume min anfusihim, kutokana miongoni mwao, yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya zake, wayuzakihim, na awatakase, lakini si tu, wayuallimuhumul kitaba walhikma.
ndio, naam,
Muallimu thalith, Awafundishe kitabu na hekima.
Naam.
Sasa unaweza kutafakari kuona namna gani kitabu hiki ambacho kina walimu wakuu watatu, Allah akiwa ndio mwalimu wa kwanza, Jibril akiwa ni mwalimu wa pili, na Sayyidina Muhammad akiwa ni mwalimu wa tatu.
Watatu. Naam. Na Mtume Muhammad.
Kwa hivyo basi, je, hadhi ya kitabu hiki tunavyoishi nacho, si jinsi tunavyokitumia ikoje? Kwa kweli ninakusudia kumaanisha kwamba tumekuwa hiki kitabu hatukipi
Hatukipi hadhi yake inayostahili.
hadhi yake inavyostahiki, mpaka baadhi yetu wanataka kufanana na wale wapinzani wa kitabu hiki ambao walimfanya Mtume aseme kwa masikitiko katika Surati Al-Furqan aya 30, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjuran.
Naam. Naam.
Alikuwa akisema Mtume wa Mwenyezi Mungu wakati ule tangu awali akiwa anasikitika kwamba ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, wamefanya kitabu hiki ni kitabu kilichohamwa.
Naam.
Sasa kitu cha kusikitisha kwamba wale walioambiwa neno hili walikuwa ni makafiri wapinzani.
Naam.
Leo na sisi
Tumeihama Qur'an.
tumeihama Qur'ani. Tumeihama vipi? Uhamaji uko namna tatu: qira'atan, tadabburan wa tatbiqan.
Naam.
Qira'atan, kukisoma; tadabburan, kukitafakari kwa kina, na wa tatbiqan, na kuweza kukifanyia kazi. Ukitaka kuyajua hayo, tathmini iko katika mfumo wa maisha yetu.
Naam. Namna tunavyoishi.
Hatuiishi Qur'ani. Hebu angalia kwa mfano swala la ndoa.
Naam.
Angalia swala la ndoa. Qur'ani imetuambia waashiruhunna bilma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema.
Bil ma'ruf. Naam.
Je, leo tunaishi nao kwa wema?
Kwa wema.
Ili jambo usipate tabu, wewe waulize tu makadhi.
Migogoro, makesi mengi kila siku.
Migogoro katika ndoa, waume hawatekelezi haki zao na baadhi ya wake hawatekelezi haki zao.
Zao. Yaani shekhe, kwa maana nyepesi ni kwamba kama tungekuwa tunakifanyia kazi, hatujakiama hichi kitabu katika hayo maeneo matatu uliyozungumza, kwa maana ya kukisoma, kukitafakari na kukiishi. Maana kama hivi vyote tungekuwa tunavifanya inavyostahili, Waislamu wote kwa ujumla wetu, dunia ingekuwa ni sehemu salama sana.
Na
Mamia ya watu wangekuwa wanaukimbilia Uislamu kwa sababu wangeiona maana halisi ya Uislamu.
asante.
Shekhe, swali langu, hatuna muda sana ili tuweze kufika katika safari yetu ambayo tulikusudia kufika kwenye ukomo wa safari yetu, hatuko mbali sana. Swali langu ni kwamba unadhani sasa nini kilichopelekea jamii ya Kiislamu hususan kwa zama hizi kuweza kukihama kabisa hichi kitabu?
Mambo yaliyopelekea ni kwa sababu yeye mwenyewe aliyoiteremsha hii Qur'ani ambaye ni Subhanahu wa Ta'ala, kwenye ile aya ya 29 Surat As-Sad amesema, kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab.
Naam.
Kitabu tumekiteremsha kwako ewe Muhammad, mubarak, chenye wingi wa baraka, liyadabbaru ayatihi, ili waweze kukitafakari kwa kina, zitafakariwe kwa kina aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kuzingatia watu walio na akili, kama walivyosifiwa watu kwenye zile aya mbili tutakazomaliza nao mada hii.
Naam. Aya zake.
Ziko aya mbili ambazo watu wanaotendea kazi hiki kitabu wamesifiwa kwenye aya ya 15 surati Sajda, innama yu'min biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun.
Wamesifiwa nani? Naam.
Si vinginevyo wanaoamini Aya zetu ni wale ambao wanapokumbushwa juu ya aya hizo hunyenyekea, huanguka chini wakimsujudia Mola wao na kumtakasa kwa kumsifu, na hawana kibri. Lakini hii inatokana na muamala wetu sisi. Kwa mfano, acha nikupe mfano, ni namna gani wazazi wanavyoamiliana na walimu wa Qur'ani.
Ndio.
Wanajenga hisia kwa mtoto tangu mwanzo kwamba hiki kitabu hakina hadhi. Kwa nini? Angalia heshima wanayompa mwalimu. Mwalimu akiwaita wazazi kuja kuonana, kwamba naomba tuonane. Angalia hata mishahara maskini ya walimu wanayolipwa, kitu kile kinajenga hisia kwenye akili ya mtoto kwamba kumbe kitabu hiki hakina hadhi, mbona hata baba mwenyewe hamuheshimu mwalimu?
Naam.
Lakini vile vile vizazi vilivyopita ambavyo ndivyo vizazi bora, kwa kumaliza na saha hii, zimesifiwa katika aya 58 surati Maryam kwamba idha tutla alaihim ayatu rahman kharru sujadan wa bukiya. Wale watu katika mitume wa Mwenyezi Mungu na vizazi vyao walibarikiwa kwa sababu wanaposomewa ayatur rahman. Unaona hata jina lenyewe ayatur rahman, aya za mwingi wa rehma.
Naam.
Hao huwa wanaanguka na kusujudu kwa kunyenyekea. Lakini leo sisi tuangalie tunapopewa mawaidha na tunavyoisikiliza. Ngoja nitoe mfano mmoja. Je, unaonaje kwa mfano, mashallah, sisi tunapopokea barua kutoka labda ofisi ya mheshimiwa rais wa nchi au mheshimiwa waziri mkuu, tunapoisoma tunaona kwamba lazima tunakuwa na full concentration, ni barua imetoka kwenye ofisi yenye heshima yake.
Umetoka kabisa kabisa.
Je, leo sisi tukiisoma Qur'ani na tunamsikia mara kadhaa Mungu akiwa anamalizia maneno yake kwa kutamka wa huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-azizul hakim wa huwa as-sami'ul basir.
Rahim. Naam. Naam.
Je, tunaisikiliza kwa hadhi ya msemaji wake kwamba anayesema maneno haya ndio aliyotuleta duniani?
Duniani. Sheikh Amir Lulu, wallahi tukushukuru sana kwanza kwa hiki ambacho tumeweza kukizungumza, kukumbushana na kuweza kuifahamu hadhi ya Qur'ani. Na kikubwa tulichokipata ni kwamba tunatakiwa tuzingatie mazingatio makubwa ya hadhi ya hiki kitabu, tunatakiwa tuzingatie kutokana na walimu wake wale watatu uliowazungumza. Ukitafakari ukubwa, utukufu, heshima ya wale walimu watatu, basi utalipata jibu kuwa hata kitabu chenyewe si kitabu chepesi chepesi. Shekhe, muda wetu sio rafiki kwa sababu tumefika eneo letu tuliokusudia kufika.
Amin. Amin.
Kwa dakika moja nikupe fursa ya kutoa nasaha zako kwa ujumla kuhusiana na hadhi ya Qur'ani kwa Waislamu na wanaotutazama kwa ujumla.
Aha. Ndugu zangu, ikutoshe tu wewe kwamba kitabu hiki ni min rabbil alamin ila arruhi alamin ila qalbi sadiq alamin. Nazala bihi arruhu alamin ala qalbik litakuna min almundhirina bilisanin arabiyyin mubin. Min rabbil alamin, imetoka kwa Mola mlezi wa viumbe wote.
Naam.
Akapewa jukumu arruhul amin, roho mwaminifu Jibril, akaiteremsha katika qalb, katika moyo wa as-sadiqul amin.
Naam.
Nadhani unauona huo mfumo, haisomwi mpaka iseme a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Huu mtiririko kutoka juu kabisa kabisa kabisa
Tunaweza kujua tuna kitabu chenye hadhi aina gani, ndugu zangu.
kabisa kabisa. Shukran sana Sheikh Amir Lulu, wallahi Allah akulipe kila la kheri.
Amin.
Ni maneno mazito hayo umeweza kutukumbusha Mimi lakini hali kadhalika watazamaji wetu ambao wametutazama kupitia kipindi hiki cha Mishwari kwa siku ya leo. Nikushukuru sana, Allah kulipe kila la kheri, na tumuombe Allah ajalie hiki ambacho umekizungumza na watazamaji wameweza kukisikia, basi wakakifanyie kazi na sote tukifanyie kazi.
Barakallahu. Barak.
Mtazamaji wa Africa TV, huyo tulikuwa naye leo katika mzunguko wetu ambao tumeuhitimishia hapa, si mwingine bali ni Sheikh wetu Amir Lulu, na kama ambavyo umeweza kumsikia amezungumzia kuhusiana na hadhi ya Qur'an. Baada ya kusema hayo, sisi hatuna la ziada, tunalazimika kutamatika kufikia hapa na tuna la ziada. Tukutakie mtazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea, na tunakuaga kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khair.
These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do the no wrong. Allahumma